Kutoka sasa kuna mambo makubwa yanaenda kutokea leo kwenye maisha yako. Na watakaopokea ni watu waliobeba imani, ni watu wanaoelewa maombi yangu hapa.
Amen.
Ni watu wanaoelewa mahubiri nayoyahubiri.
Amen.
Hao ndio watapokea.
Yes.
Hao ndio watapokea. Hao ndio watapokea. Ukinielewa mimi, adui yako hata kabla hujamsogelea tayari ameshabeba mizigo anaondoka.
Amen.
Ukinielewa hata kama hujamsogelea, yeye mwenyewe anabeba mizigo anaenda. Na leo kuna maadui hata sitagusa mkono juu yako, watapiga kelele wenyewe, wataondoka. Wenyewe watapiga kelele wataenda. Wenyewe watapiga kelele wataenda. Wenyewe watapiga kelele wataenda. Sema amina kubwa tena. Mfalme akatoa amri akasema wakamatwe wote walioandaa mpango wa kumuua Daniel, na waende watumbukizwe kwenye lile tundu la simba. Simba wale wale wenye njaa, waliokuwa na njaa ya siku 7. Siku ya 8 wanakamatwa watu walioandaa mipango. Kuna watu wamekuandalia mpango ufe. Ninataka nikwambie siku ya 7 ilikuwa ufe, leo ni siku ya 8.
Amen.
Na upo hapa wanakufa wao, wewe unaendelea kuwa maisha. Leo ni siku ya 8, ya 7 imepita. Leo ni siku ya 8, ya 7 imepita. Hautakufa tena. Hautateseka tena. Hautaonewa tena. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wanaingia, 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 kwenye hiyo tundu wanatumbukizwa, wanawekwa kwenye hiyo kaburi, wanazikwa. Haya, kutumbukizwa, watumbukiza, nasema watumbukize, nasema watumbukize. Utakao usimame, utakao inuke, leo hii ni zamu yao ya kutumbukizwa kwenye tundu.
Wanakamatwa, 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 wanakamatwa,